Maisha yamekuwa magumu sana, kila siku afadhali ya jana. Sasa kuna sehemu nimesikia kuna kazi, lakini kazi yenyewe sio hapa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Ulishazoea kuniona hapa kila siku, lakini sasa hivi inabidi tunisafiri niende nikakaa hata miezi 3 au 4. Najua nitakaporudi basi maisha yetu yatakuwa yamekwenda vizuri.
Sasa mume wangu unaenda wapi?
Mimi naenda kutafuta maisha
Unaenda miezi 3 yote hiyo? Unaniacha peke yangu. Mimi nishakuzoea, nitawezaje kukaa mwenyewe?
hivi, naridhika na hali ambayo tuko nayo. Yaani kila siku afadhali ya jana. Wewe niache tu hiyo miezi 3. Mimi kama pesa mimi nitakuwa nakutumia, si unaona? Nitakuwa nakutumia pesa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, basi hata wa nne mimi nitarudi. Kwa hiyo mimi naomba tu kipindi hiki uvumilie tu mke wangu. Hatuwezi kwenda wote. Mimi nikuache hapa, afu mimi niondoke. Mimi natarajia kuondoka kesho asubuhi.
Sasa kila la heri mume wangu, mimi nakuombea ukirudi uwe umefanikisha kile ambacho kimekupeleka.
Naamini. Yaani huko napokwenda, yani mafanikio yani yapo. Sababu kuna watu wengi wanakwenda wanarudi wamepasua. Watu wanakwenda wanarudi wamepasua. Na mimi nataka niwe kama wao. Sawa mke wangu? Nakupenda sana mke wangu.
Taarifa. Eh? Mmoja nipigia simu.
Lakini jana sikupigia simu mwenyewe ukaniambia mume wako kasafiri.
Hata kama kasafiri, nimekwambia amesafiri sawa. Ilitakiwa nipe taarifa kwamba anakuja. Ukija hapo ukakuta ndugu zake na mume wangu, mawifi zangu, mashemeji, utawaambia nini wewe? Eh? Ilibidi unipe taarifa kabla ya kuja. Wewe unakuja kuja tu hapa.
Basi sawa.
Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo, labda si
Pia sitokuja tena bila kupigia simu. Sawa mpenzi wangu.
Sawa.
riziki mapenzi,
Basi nyumbani.
Karibu ndani.
ndo maana ananitesa, siyapati mapenzi kila ninapopenda.
Naona bado nimnyima mpenzi wangu.
Barabara ya mapenzi ndo inanitesa.
Basi sawa, sitokuja tena bila kukupigia simu. Na kuahidi.
Akili nawaza mapenzi,
Ila mume wako asafiri kweli?
Eh, kasafiri.
moyo unagoma, unagoma,
Kweli kabisa.
Kabisa kasafiri.
sitaki kurudia
Hapo sawa.
Ila cha msingi ufanye haraka haraka uondoke.
enzi.
Sawa.
Ila hamna shida.
Nipeni mbinu ya kuacha nisialilie tena, nipeni mbinu ya kuacha kulia,
Ulie. Anapenda kulala huyu. Mtu ana pesa nyingi. Sasa pesa ndo kazipata sasa.
Na mimi ya kuacha kulia, sialilii tena.
Ah, asante mke wangu.
Karibu.
Asante.
Vipi ulikotoka?
Ah, yaani uko kwema kabisa yani.
Wewe nani? Kwani wewe nani? Mimi mume wake. Mume wake mimi namjua, mume wake mweusi kwanza Mjaluo. Basi ni mchepuko wake.
Yasikieni mapenzi, msiombe wakumbe nyinyi, yanauma mapenzi.
Mchepuko wake? Eh. Basi huu mchepuko wake. Unakuja kufuata nini? Hicho ulichokuja kufuata wewe na mimi ndo nakifuata hapa. Basi kausha.
Aka hayana jemedari, wanajeshi wala polisi, yakiamua mapenzi yanakutoa machozi.
Kikubwa hapa tutoke salama.
Kiko wapi kitanzi?
Pasu kwa pasu.
Kuna muda naza
Pasu kwa kutoa. Chochote kwa pamoja. Utapiga kelele. Kama unataka kupiga kelele piga kelele fresh.
Kichwa chako kiko sawa? Ah, hapana mke wangu.
Iko sawa mume wangu.
sitaki kurudia
Kweli.
Mtume.
Wewe
Sasa sikia. Kwa mfano wewe ndio ungekuwa mimi. Si ndio? Alafu mimi nikadondosha hii hapa wallet chini. Alafu nikaiokota pa, wewe ukaiokota pa, si ndio? Sikia basi kwanza. Ukaiokota pa, yule mwenzako kule chini akasema tu gani? Nusu nusu.
Nani? Nani?
Mwenza, oya njoo.
wewe pasu kwa pasu.
Mke wangu.
Amna.
Mbona sielewi?
Hapo pasu kwa pasu.
Mimi ndio niliokota.
Mbona hey!
Wewe nimemwambia.
Sikia tangia nikiwa huko chini. Na hizo pesa tunagawana pasu kwa pasu. Sikiliza kwanza, ziko bei gani? Na hapa tupo wangapi? Subiri, siamjibu, nakuja huko huko.
Yesu, nimesikia maswala ya marinjiriji. Iko shingapi hiyo? Hebu kama ikiwezekana hebu lete hapa mimi ndo nigawe wewe. Acha masiara wewe kabisa.
Sasa hapa tuko ngapi hapa?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
La ilaha.